Mambo ni gani bro?
Shwari kwema?
Kwema, uko poa?
Kama kawaida.
Nimefurahi kukuona.
Mimi pia nimefurahi kuwaona.
Umependeza.
Asante.
Bana, asante. Kwenye moja ya posti zako nilizopita kuna mdada ameandika huyo ndio mwanaume wa ndoto zangu.
Uko wapi huko?
Mtandaoni tu kwenye pitapita zangu. So changamoto za dada pamoja na kazi unaofanya na muonekano wako upo mkubwa kiasi gani na unazihandle vipi?
Kwa kweli changamoto ni nyingi, lakini tu nipende kuambia kwamba mi wa watu, I'm taken by the way.
Ushachukuliwa na utafuti.
Mapema tu. Wala.
Alright, yo, what's up my beautiful mommies and daddies? Ni PMTV2, mimi naitwa Bessie Veni na leo tuko na DJ Tony Ice ambaye ni DJ official wa Zuhura, namzungumzia Zuchu kutoka WCB.
Na hivi unajua kama ukipigiwa simu na namba ngeni, upokeleaji unakuwa tofauti na mtu ambaye unamjua, eh? Yaani nikasema sasa ngoja nitafute namba ya Zuchu ni save ili nitakapopigiwa simu nisilete zile nani naongea na nani. Sasa ile namkata kabisa yeye tajiri. Kwa hiyo nikasave namba, kwa hiyo nikaa nimekaa hapa nasubiria simu. Kweli Mungu ni mwema, siku hiyo hiyo huwezi amini. Alinipigia simu, hello, mambo. Hajauliza wewe naongea na Tony, yani direct, yani anaenda kwenye point. Bwana, mimi namba yako nimepewa na Vasley, kaniambia ni DJ mzuri, kwa hiyo nahitaji tufanye kazi, lakini pia katika ufanyaji wa kazi nataka nijue yani ufree wako upoje. Kama una kazi zako niambie. Nikamwambia bosi, mimi sina kazi na mimi niko free yani. Akaniambia okay sawa, baadaye nitakupigia simu kwa ajili ya kwenda kwenye rehearsal. Nakumbuka tulikuwa tuna show ya Full Moon. Yeah, basi hapo ndo mguu wa kwanza ule. Gia namba 1 ilianzia hapo.
Na Zuchu amekuwa akifanya kazi na ma DJ wengine na wakasepa na mishe zao, lakini imekuwa ni rahisi kiasi gani kufanya kazi na wewe almost 2 years sahii, eh?
Kiukweli mimi nafikiri tajiri anapenda sana mtu anayejituma, sawa, juhudi na nidhamu pia. Nafikiri ndio hiyo imenifanya niweke mpaka sasa hivi. Nafikiri ni DJs wengi, tuseme sio tu DJs, tuseme entertainment yote, sidhani kama mtu hatamani kufanya kazi na Zuchu. Lakini kinachowakwamisha labda tuseme watu wengi au vijana wengi wanapopata fursa wanaichukulia poa. Sio ukichukulia poa kazi ya mtu wakati ndio ofisi yake inakuwa kidogo tabu.
Alright, DJ Tony Ice, kombo yenu na Zuchu inaonekana kuwa bomba sana, imekuwa ikisifika na vitu kama hivyo. Nini behind hiyo connection ambayo uko nayo wewe na Zuhura?
Mimi nipende kusema kitu kimoja. Umeona tajiri yetu? Yaani tuseme pale Good People Gang. Yaani tajiri akiamua bwana wewe unaondoka, atakushika mkono kwa namna moja au nyingine. Yaani namna yoyote afanye wewe uondoke. Ndio maana mimi sometimes anaweza kukupigia simu bana, kesho tunaenda kushuti. Sawa. Lakini zingatia 1 2 3. Sasa jichanganye, umwambie hicho kitu tajiri, ngumu kupatikana. Ambie okay basi ngoja nitafute mtu ambaye atafanya hicho kitu. Sasa kitu chako wewe afu tena mimi tena ni kwa hiyo tajiri hela kwake kutoa kitu si labda kitu kukodi si shilingi ngapi, sio issue kwake. Issue tu bwana wewe unaweza, yeye naweza, haya tuondoke. Ndio hivyo.
Ukiangalia Zuchu hata kwa watu ambao hawamfahamu ni mtu ambaye ni mtu straight sana. Kuna vitu gani ambavyo wewe binafsi umeziacha kutokana na kufanya kazi na Zuchu, lakini kuna issue gani ulishai kufanya akakuzingua kwamba hii acha hivi hivi?
Bahati nzuri mimi tangu nimeanza kufanya naye kazi na focus na yeye. Kikubwa yani unajua tajiri anapenda mtu apate riski, eh? Kwa hiyo anachokipenda yeye, kwa mfano bana mimi nina kazi, unajua tofauti na tajiri, si unajua tuna kazi zingine zetu wenyewe. Toa taarifa before. Bwana tajiri, tarehe fulani nina kazi. Kwa hiyo naomba, je, tarehe hiyo inalingana tuna kazi? Akisema hapana, basi unaweza ukafanya. Sasa yeye anachotaka yeye kazi yako wewe isiingiane na kazi yake. Hicho ndo kikubwa. Na kunizingua, of course wote anatuzingua. Yaani tajiri anapotaka kazi yake iende hivi, ikienda hivi unalo. Yaani ni mtu fulani ambaye ukikosea pia anakwambia. Ogopa sana mtu ukosee kitu afu akae nacho moyoni, ila siku akikuamulia imeisha hiyo.
Okay, kwenye seti bora ambayo inatajwa kwenye wimbo mpya wa Zuchu Bado Nakupenda ni seti yako. Yaani inatajwa sana kama seti bora, zile vibes, energy na vitu kama hivyo. So ni idea yako, lakini pia kwenye ufanyaji pia ilikuwaje?
Mimi nilipigiwa simu bwana na director LYD. Akaniambia bwana, kuna kipande chako bwana inabidi ushoot. Kwa hiyo tafuta controller machine DJ kit ile, njoo tufanye kitu. Na ile location ibidi tufanyie posta, lakini kutokana na muda nini ikabidi tufanye tu sehemu nyingine indoor, tukaua kama ulivyoona. Kwa sababu tajiri mwenyewe mimi sidhani kama alijua kama nitakuwepo kwenye set. Kwa sababu ameshuti, baada ya kushuti kumaliza, kumbe Tony upo. Anambia, nipo. Okay, kwa hiyo tunafanyaje? Okay, weka set hapo na nini? Kwa huwa hivyo.
So actually idea ilikuwa yako lakini umeua sana.
Idea kwa yangu hiyo, idea bwana ndugu yangu LYD.
Kumekuwa kuna ma DJ wengi kwa sasa hivi. Na hongera kwako kufanya kazi na msanii mkubwa. Zuchu ni brand kubwa. Kile kitendo cha kuperform naye kwenye ule wimbo wa Nihani, most of the time ulikuwa unakapenda kale kasehemu DJ,
Pande la DJ, ile pande la DJ, ile pande la DJ, ile pande langu kwamba tuondoke.
pande lako lile. Tuondoke bwana.
Yani.
Ulikuwa una feel vipi sasa, kufika ile DJ we lazima ucheze ile?
Kwa mara ya kwanza bwana, unajua unapokuwa unafanya kazi lazima uwe na discipline ya vitu ulivyovikuta. Huwezi tu show ya kwanza umesikia yani uenda mbele, tulia. Kwa hiyo inabidi uulize mifumo bwana, inakuaje? Bwana wewe si ile pande unaweza kucheza manager sasa brother Kim. Kwa hiyo sasa huwezi kuonyesha kila kitu kwenye mambo ya watu. Kwa hiyo vingine unavihide kwanza. Ukipewa fursa nafumua, basi ndo hivyo. Ya kwanza kwanza ile ilikuwa inaniwia vigumu kwa sababu sijui mifumo.
Yeah.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu tuondoke.
Tuondoke.
Anahakikisha kwamba sikiliza pale, kama una mtu kwenye DJ kit usije hapa.
Kwenye
Ndio tajiri sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba ile ishawekwa kwamba DJ lazima uperform. Yaani kuna sehemu tu labda mazingira yakiwa magumu sana, ile nyimbo itapigwa, tajiri tu anakuangalia.
yeah.
Anajua wewe huwezi kwenda, lakini sasa utafanyaje?
Lazima vibe nini?
Yeah.
Ni moja ya vitu ambavyo vilikufanya pia ukajulikana zaidi sana.
Bwana, ile pande la DJ limenipeleka lile, uongo zambi.
Peleka mbio.
Hivi unajua nina tuzo Hiyo imekuja kutokana na juhudi hizo hizo.
Yeah, yes, Promo Award.
Ile pande la DJ limenipeleka mjini, uongo zambi.
So poa.
Yaani ni pande ambalo linaondoka mtu akikuona tu hata kama anakuja anapiga DJ we, aambia atulia.
Unajua top huyu kashanijua.
Yeah, sure. Yeah.
Ni moja kati ya ma DJs ambao unawakubali kwa hivi sasa au ni DJ wako bora wa muda wote? Unaweza ukatusaidia na kwa nini labda?
Oh, of course brother DJ Ali B anafanya poa sana. Anafanya poa, kelele nyingi, hela nyingi pia. Si unajua? Yeah, sure.
Mzigo.
Kwa anafanya kitu ambacho kinamletea pesa, kwa ni kitu poa sana kwa sababu wengi wanaweza kusema anapiga kelele, lakini ndo ugali wake anapopatia.
Na nilikusikia ukisema kwamba many more to comes baada ya kuchukua ile tuzo, ukasema 2026 utakuwa ni wa kitofauti na vitu kama hivyo. Utofauti wa 2026 utakujia wapi tofauti na 25 ambapo ulipata tuzo na vitu kama hivyo?
Tofauti utakuja kwanza kwenye bei. Niwaambie tu bei zimepanda kwa kweli. Ukija uje vizuri. Na pia kitu kingine, tuzo imeweza kunipa nguvu ya kuzidi kupambana ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya Tanzania pia.
That's good.
Yeah, sure.
Na imefungua milango sana mpaka sasa hivi.
Mungu ni mwema, nashukuru. Ni kweli Mungu ni mwema, simu nyingi zinaita. Yeah, kwa tu kwa mwaka 2026 nafikiri nitafocus sana international.
Alright. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. Amin.
Bana, kwenye enko ya ma DJs wa kike, ni DJ gani ambaye kwako unamuona demo mwana anabaloza sana ni nani?
Mimi nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Mambo mengi yanatokea hapa mjini. Sawa.
True.
Changamoto za hapa na pale zinatokea, labda nikupe exclusive ambayo huijui. Mimi kwa kweli DJ namba 1 siku zote ni Sinyorita.
Kwa nini Sinyo?
Amemotivate wasichana wengi sana. Umeelewa eh?
True.
Na pia wewe unaweza ukashangaa mimi motivation nimeipata wapi, lakini Sinyorita mimi ndo amenimotivate.
Really?
Big time. Yaani yeye ndo amenimotivate kwamba
Shout out kwako Sinyo.
yani yeye mimi bwana kunipeleka mjini, uongo zambi ni yeye. Kwa hiyo mimi namuona DJ bora sana.
wa muda wote wa kike, japo unajua kuna muda mtu una slow down, lakini baadaye hivyo mambo unajua mambo entertainment hayanaga mwenyewe, kuna muda uko high, kuna muda utakuwa hivyo. Yeah.
Kwa Sinyorita ni kweli.
Sinyorita ni best kwa sababu ana tuzo zake kama 3 2 tofauti na DJs wengine wa kike.
Unatuacha na lipi sasa?
Gani hilo?
Mashabiki zako unatuachaje?
Gani unataka sasa hapo?
Lolote, either kwa bosi wako, kwako wewe mwenyewe, yeah.
Niongelee nini sasa?
Chochote. Anything ambacho sisi utatulisha tutashiba.
Nyie. Of course kwanza kwa tajiri niliwaambia na yeye mwenyewe nafikiri hajaliongea, lakini ameshalisema kwamba atakuja na brand yake ya nguo. Umeelewa eh? Kuna t-shirt fulani zimetoka kali, lakini sasa sisi hatupati, yeye anazo, lakini atawaletea mashabiki zake na nini. Na mimi kwa upande wangu mimi, Mungu akibless hapo, bado siku chache za mbeleni tutakuwa na IC Entertainment ambayo itakuwa inadili na kila kitu cha entertainment, kuanzia DJs, kuanzia art, kuanzia DJs, artists, my event planners na yani kila kitu ambacho kinahusu entertainment. Inshallah Mwenyezi Mungu aweze kutujalia katika pambano hilo, tutakuja na mtarudi tena sasa.
Hamna, tupo sana, tupo sana.
Basi sawa, yani yeah, sure.
Tutegemee siku moja labda DJ wa Zuchu utaingia kwenye issue za music.
Wanasema slow but sure, hadi mdogo mdogo ukajikuta nimeingia, kwa sababu by the way mimi nashinda sana wanangu sana ma producer, unajua eh? Kwa hiyo naweza nikakaa muda natengeneza beat, mimi nipo kwa hiyo natamani kweli naomba nifanye kitu, awe tulia kwanza, unajua zile. Kwa hiyo siku katika moja na mbili ukanisikia nimetoa mdubwana hapo, useme na nilisema
Vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na ma DJs, inasemekana like mna playlist inafanana, mkiwa clubs mnapiga ngoma za nje sana tofauti na za bongo. Hiyo kwako unaichukuliaje, lakini pia unaihandle vipi, kwa namna gani?
Yeah, hilo kwenye swala la kuigana hilo, sidhani sana kwa sababu, lakini pia ni kweli kuna namna hizi unaweza ukaingia club labda saa 6 usiku, saa 6 mpaka saa 8, kuna DJ atakuja kupiga pale saa 8 mpaka saa 10, anarudia nyimbo kadhaa zilizopiga DJ wa saa 6 mpaka saa 8. Si unanielewa? Hiyo ipo sana. Kutokana tu mimi nafikiri ni discipline na nidhamu. Unajua mtu ukishapangiwa set yako bana ni saa 2 mpaka saa 4, basi pale inabidi ufike saa 1 usikilize DJ aliyekuwepo amepiga nyimbo gani ili wewe usije. Yaani mimi huo ndo utaratibu wangu. Yaani hata nikiambiwa bana show labda saa 6, mimi saa 4 niko pale. Na mara nyingi sana ukikaa ukisikiza playlist ya DJ ambayo yupo, huwezi kuja kurudia playlist.
Ni kitu gani zaidi kinazidi kukuinspire kutoka kwa watu au wa WCB au na Zuchu?
Kwanza tu nikwambie kitendo tu cha kuingia WCB, ushajipata. Kwa namna moja ama nyingine, naomba niseme hivyo, watu wanaweza wakasema ongea maneno mengi, lakini kitendo tu cha kuingia WCB kwa namna moja ama nyingine ushajipata, kwa sababu mimi nishawahi kuotaga pia nafanya kazi na Simba. Kwa hiyo huenda naishi ndani ya ndoto zangu vile vile. Vitu vingi vinani-inspire kwa sababu cha kwanza wana upendo, cha pili wanathamini kitu, yani wanathamini kazi ya mtu. Cha tatu akiamua bana kukupeleka mjini, wewe unaenda.
Naenda.
Yeah, big time.
Sasa how comes watu wakitoka wanakuja kusema kwamba WCB 1 2 3 wanaiongelea vibaya, kwa sababu kuona kwenye matukio ya birthdays upo, matukio fulani fulani upo. Ni kwa nini sasa watu wakishatoka labda wanaweza kuongelea vibaya na some stuff like that?
Mimi niseme tu ule ukweli, kwenye familia mikwaruzano inatokea, lakini pale mtu unapotoka unakumbuka kuongea mabaya kuliko kuyazungumza mema. Ndo of course ndo watu wako hivyo, lakini unakuta mema ni mengi kuliko ya mabaya, lakini mtu anachukua mabaya ndo kama advantage kwamba hivyo.
Sorry, wewe umekuwa ni mtu ambaye huweki maisha yako ya familia life, mke wako kupost post sijui nini. Why? Tofauti na vijana wengine.
We, mimi yani wewe kumweka mke wako mtandaoni kwamba ndo unampromote sasa.
Promo.
Unampa promo.
Unapiga promo.
Hapana, kwa kweli mimi mke wangu mimi simpigi PA. Yaani mtu wangu wa karibu yani hapana, mama nitaposti, mtoto nitaposti, lakini mambo ya wife hayo
Hapana, hutaki kwani hujiamini?
Sitaki kukutwa naye. We, kujiamini kupo, kuna mafisi. Yaani kujiamini kupo lakini kuna mafisi. Kwa hiyo
Au kimitonyo nini, una wasiwasi kwamba utaibiwa la mama?
Hayo mambo yapo. Watu wanazidiana vipato. Watu wanazidiana vipato, lakini sio kitu kizuri sana kuweka kila kitu mtandaoni. Kuna baadhi tu unaweka hivi, vingine sio lazima sana.
Okay. So kwa ambao tuna expose mambo yetu hayo ya mapenzi na nini?
Nyie sasa nyie nafikiri mmejipata. Nafikiri mmejipata, mna uhakika.
Ila wewe uhakika una?
Mimi bana mitandao sijakaa kuiamini kwenye swala mapenzi. Mitandao sijakaa kuiamini.
Alright, bana, huyo ni DJ Tony Ice, DJ official wa Zuchu. Tumekuwa naye, tumepiga naye mambo mengi. It's my hope that utakuwa umejifunza, umeburudika, lakini kuna kitu pia utakuwa umeondoka nacho. Mimi naitwa Best Benny, hii ni PMTV2. You already know. Stay tuned, babe.